Ratiba ya michezo yenu ambayo inaenda itakuwa back to back mwezi huu, naenda Arusha. Na kama mambo yote yatakuwa kwa mchezo ule wa Salad B kwa maana Dodoma, mmeomba kupiga kule kule. Ni michezo mitatu mtanguruma Arusha.
Ho. Vitatu.
Eh.
Kama sasa hapo unasafiri uandae kama 500,000. Sababu Arusha kwa moto, mji wa kitalii. Nafikiri ratiba imebana sana, lakini tunashukuru Mungu pia tuna wachezaji ambao wako vizuri. Tumwachie mwalimu hilo. Tuna hii mechi ambayo tunatakiwa twende tukapigane, hata wachezaji waache viwiliwili uwanjani wabaki na vichwa. Kwanza tushinde kwa ajili ya TRA. Na TRA leo amemfunga ndugu yake na Mwafula goli mbili safi, 2-3.
2-0.
2-0. Yes.
Na wamefukuza na benchi lote la ufundi.
Wao wanaitwaje?
Singida.
Timu yao sasa mpaka sasa hivi haina jina maalum. Inaitwaje?
Singida Big Black Stars.
Singida BS.
Mnaona hata nyinyi mnachanganyikiwa.
Singida BS.
BS.
Yeah.
Hawajasema. Watatafuta jina halisi ile timu inaitwaje. Kwa hiyo nafikiri tumwachie mwalimu, tumekipokea tulichokipata.
Bwana ndo mshavutwa shati tena hivyo.
Hapo zitakuwa pointi ngapi?
Mbio za ubingwa tena.
Hapo zitakuwa pointi ngapi?
Leo mmedrop mbili,
Tatu. Nimedrop mbili na ile moja na kwa tatu.
Tatu eh?
tatu.
Sasa ubingwa unafikiri unaenda wapi? Nani anachukua? Haya wewe niambie nani anachukua?
Si anaongoza ligi sasa hivi
Wewe sasa
Yupi?
anajulikana.
niambie timu yako si unaijua?
Nyuma mwiko.
Eh.
Wale walivyotepeta wale.
Si anaongoza ligi lakini.
Sasa si anaongoza na baskeli ya miti tu.
Na mtakutana naye.
Sisi tuna hapo sasa ndo tutamfanya kitu kibaya.
Mlipokutana Eh?
Hapo tutamfanya kitu kibaya.
Hebu nisimulie itakuwaje hapo.
Kitu gani?
Unavyoifahamu Simba yako.
Sasa ukianza kusema hapa saredede utaanza kuwatisha watu.
Pindua akasema kabisa lile goli la halali. Ile kamati sio masaa mangapi? Sio sema goli la halali. Tumepewa lile goli. Tumenyongwa baba. Leo hii penalti mbili.
Sio mbili nne. Bila nne kabisa.
Hiyo kwa macho yangu niliona. Jicho kwa macho tunanyimwa. Sasa wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Hivyo una mchezaji kama Riba Sergei, uwezo wake unaona. Rue Maema kwa Zulu Natali, kunja ni mani, kunja ni fetu, takushaya wena. Tena mwalimu wetu leo akawaonyesha kwamba beka yeye ni beka. Weka mbali na familia yako. Kaeka sabu huku huyu. Azamu leo ile pale. Hawaamini macho yao. Hii imezilisha Azamu ni timu ndogo kwetu sisi. Hii sare wameshangilia.
Mbona hata nyinyi Simba mnashangilia?
Na mimi unashangilia sare? Hakuna mwana Simba aliyoshangilia sare. Tumeumia kwa sababu tumedhulumiwa. Tumeonewa. Kwani yule Arajiga dini gani? Mbona eleweki? Juzi tu tumetoka kufunga dini zote mbili. Dini zote mbili tumetoka kufunga. Kwani yule Arajiga dini gani? Kwa nini anatuonea? Ifike hatua hawa mashabiki pindua akasema kabisa lile goli la halali. Ile kamati sio masaa mangapi? Sio sema goli la halali. Tumepewa lile goli. Tumenyongwa baba. Leo hii penalti mbili.
Sio mbili nne. Bila nne kabisa.
Hiyo kwa macho yangu niliona. Jicho kwa macho tunanyimwa. Sasa wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Hivyo una mchezaji kama Riba Sergei, uwezo wake unaona. Rue Maema kwa Zulu Natali, kunja ni mani, kunja ni fetu, takushaya wena. Tena mwalimu wetu leo akawaonyesha kwamba beka yeye ni beka. Weka mbali na familia yako. Kaeka sabu huku huyu. Azamu leo ile pale. Hawaamini macho yao. Hii imezilisha Azamu ni timu ndogo kwetu sisi. Hii sare wameshangilia.
Mbona hata nyinyi Simba mnashangilia?
Na mimi unashangilia sare? Hakuna mwana Simba aliyoshangilia sare. Tumeumia kwa sababu tumedhulumiwa. Tumeonewa. Kwani yule Arajiga dini gani? Mbona eleweki? Juzi tu tumetoka kufunga dini zote mbili. Dini zote mbili tumetoka kufunga. Kwani yule Arajiga dini gani? Kwa nini anatuonea? Ifike hatua hawa mashabiki.